Utakapoweza kushinda vita vyako, utasaidia kushinda vita vya nchi. When the church will overcome the battles of the church, we shall be able to overcome the battles of the nation. Ai, mnanisaidia lakini kama vita ambavyo unapigana kama mtu binafsi. Daudi alikuwa na vita vyake, akasema kule nyikani nilikuwa na vita vyangu, simba angevamia mifugo yangu, ndumbu angevamia, lakini nikawashinda. Alikuwa na ushuhuda wa ushindi katika ulimwengu wake ambako alikokuwa. Are we together, church? And that's where the winning of the battle begins. Wewe katika hali yako, like now tumesema tuombe. Si tumesema tuombe. Na angalau tukasema tuongeze na kufu. Sasa kama wewe unashindwa ulimwengu wako wa kufunga na kuomba, sasa utapigania Kenya namna gani? Halo? Kama sisi as a church hatuwezi kushinda matatizo yetu ya hapa kanisani, tutasaidia kusolve matatizo ya nchi? Tunaelewana wapendwa? So we must win our battles. Vita vyetu lazima tushinde, ndio tuwe msaada wa kule nje. Amen. Daudi anakuja anasema, nalipokuwa naangalia mbuzi, mifugo ya baba yangu, kulitokea shida, and I overcame. Kwa sababu ile shida yako ambako umeshida, it becomes a pivotal point. Mahala pa kukanyaga, springboard yako ni ushindi katika vita vyako vidogo. Are we together? Bwana asifiwe. Daudi akasema, niambieni. Akaambiwa. Amen. Bwana asifiwe. Na utu uzima ndani yake haukusema wewe nenda uhatarisha maisha yako, achana na mimi. Yeah? Haukusema nyinyi jamaa mmekula pesa ya serikali, mmekuwa trained, lakini hamwezi fanya chochote, ni kuja hapa kuangalia Goliathi na kunywea. He never did that. Alichukua kuwajibika. Utu uzima unachukua kuwajibika. And as a church, hatuwezi kukaa kulaumu serikali, kulaumu nchi, kulaumu kila mmoja. We must take responsibility.